Ukitumia akili ya kuwazima. Abujubuju, thank you so much. Sima ukielewa, utagundua kwamba hii mimba haikuwa ya culture, kwa sababu mwanamke siku zote hawezi kutoa mimba ya mwanaume ambaye anampenda. Nafikiri tunaelewana. Narudia tena, siku zote mwanamke hana uwezo wa kutoa mimba ya mwanaume ambaye anampenda. My carpet, thank you my darling. So, hapo hapo ndo nagundua kwamba inawezekana katika zile threesome zilikuwepo katikati pale, ikiingiza na kutoa, ingiza na kutoa, labda alikojolea ndani. Pepi pepi maiguma ni guman alikojoa mkojo mzito akaacha ndani. Sasa huyu demu akasahau, na ndio maana culture alivyogundua kwamba kuna kitu akiendelei, na akapiga miezi na mahesabu, akaona kuna kitu hakiko sawa, ndipo alipotoroka. Akamwambia utaitoa sitoi, utatoa sitoi. Ndipo alipoitoa, mwisho wa siku wamerudiana na wanapanga harusi. Lakini kwenye harusi yao sijakubaliana na kitu. Kwa nini watulishe ugali na nyama kwenye harusi? Tumekuwa wafungwa tangu lini tukala ugali na nyama kwa harusi? Ama kweli dunia inaisha tarehe 2. Twende nalo, mi nimechoka. Ni vitu siwezi kuongelea kwa mtandao, sio vizuri, sio poa. Kuna watu wamesema wanamjua. Mwambieni namtafuta sana. Dunia na maneno. Sijajua ni wa wapi, but mwambie namtafuta sana. Sio mi peke yangu, then baada ya hapo ndo atapata usaidizi kwa watu ambao wanataka kumsaidia yani. Ni mambo mazito, sio mambo ya kuongeleka hapa kwa mtandao. Always respect private ya mwanamke yani. Mambo ni mengi. Anaitwa Yvonne. Ni Yvonne. Sijui kubaya, mwambie nitafute kama yuko. Sijui kama yuko hapa TikTok by the way. Sababu nimejaribu kusearch simuoni, but taarifa ambazo nimetumiwa kwa inbox ni nzito sana, siwezi ziongelea hapa, nikapewa na proof ambazo siwezi jua na watoto au hana watoto, siwezi jua. So ndio maana kitu kama hiyo ni sensitive. Kama mtampata mtaniambia, mwambie namtafuta.
I was going to say, Sam, My sick.
Yeah.
Ndo picha yake ndio hiyo ambayo nimepewa na zingine zingine ambazo sio. Kafanyaje? Nikikwambia amefanyaje ni sawa sana mdhalilisha. Mambo yake ni mazito. Eh? Na kuna mwingine anauza mtoto, usi ule wa mtoto. Kuna mwingine pia amenifuata inbox, yeye ananilalamikia kabisa. Mwanamke mrembo mashallah, lakini anataka ana mtoto mdogo. Akaunti itaenda, nashindwa hata kuongea yani. Huyu tumtoe hapa kwanza. Huyu mumtafute mniambie, ngoja tuende kwa hiyo chai nyingine then focus. Owe. Tapuru guys, tapuru. Fute hii hapa. Kuna mwingine amenifuata inbox akanambia, BOSSKHAN, maisha yangu ni magumu sana na nafikiri nimefikia mwisho wa maisha yangu. Sasa basi, nina mtoto mdogo, ni mmoja. Mimi na uwezo wa kwenda nikafia huko mbele kwa mbele, lakini atanigawa huyo mtoto. So ananiambia eti ongea na majirani yote ambaye anataka mtoto nimpe huyo mtoto. So kama kuna mzazi yuko hapa, lakini hivyo mwangalie demu kwa akili yake, Ameniambia hayo maneno na nafikiri hataki kujidhuru. Hataki kujidhuru kwa sababu anaweza kapoteza maisha yake au maisha ya mtoto. So it depend. Hauzi, anataka kupeana mtoto tu aende akafe mbele kwa mbele huko. Afu katoto kake ni kazuri mashallah. So wazazi ambao mko hapo, sijajua, mi najua mzazi ambaye ameenda leba akazaa kwa uchungu, kupeana mtoto wake ni ngumu sana. But sijui dunia inaelekea wapi mpaka mambo yamefikia hapo, mzazi maisha yamempiga, anaamua kuamua kutoa mtoto. Yani sielewi, sielewi, sielewi ilipofikia, sielewi. Yuko tayari, ambaye yuko tayari kuchukua huyo mtoto anieleze, nimkutanishe na huyo mama wakamalizane mbele kwa mbele huko na wapelekane polisi kwanza, kwa sababu tusipoingilia hii kitu haraka sana, kinachoendelea ni huyu mzazi anaweza kujitoa uhai na huyo mtoto, mwisho wa siku yakawa mambo mengi yani. Nafikiri ni kibaby boy cheupe hivi. So utanifuata nikuunganishe na huyo muhusika ambaye ameniletea hiyo taarifa yani. Anakuambia huyo mama mtoto anaumia sana, anapitia mambo mengi sana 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 sana. So hawezi kusurvive na mtoto wake. So anatamani tu amgawe mtoto aende na yeye akaende, kama akifa, kama atakuwa, atajua mwenyewe huko anapokwenda yani. Anajisikia hataki kufanya kitu kibaya kwa mtoto wake yani. Aidha ni dunia inapoenda, dunia inakaribia kuisha, you never know. Haya haya majirani popote mlipo, habari zenu, habari za kushinda, habari za tangu jana na juzi, mnasemaje? Naomba mumpigie Mungu makofi ikiwa Mungu ameendelea kutulinda na kutupa riziki. Kuna wengi ambao walitamani kuwepo leo lakini hawapo tena. Tunasema asante Mungu kwa kila hali, asante Mungu kwa kila jambo. Tumeshatoka huko kwa mtoto guys, tu focus, tumeingia mshene sasa. Tuko chai sasa hivi. Kuna wengi ambao walitamani kuwepo na sisi leo, but you never know, wengine wamelala hawakuamka, wengine hawana bundles, wengine wako hospitali. Tumpigie Mungu makofi, tumwambie asante kwa uzima. Majirani, mambo ni mengi, masando machache, ambapo vita vya panya na paka, vita vya paka na panya vinaendelea duniani, ikiwepo mwanamke mmoja aitwaye Chupi Kitenge aliamua kuingilia kati na kutuma spy kwenda kufuatilia maisha ya mwanaume mmoja aitwaye Kolo, na ikumbuke kwamba Kolo huyu ni kichwa watermelon. Wawili hawa Kolo na Liza walikuwa ni wapenzi, lakini mwisho wa siku kuna mambo hayaendelei vizuri ndani ya ndoa yao. Inavyosemekana kwamba kuna abusive ambayo inaendelea ndani ya nyumba hiyo, lakini juzi kuamkia jana kuna mwanamke mmoja ambaye ni rafiki yake Lizi aliamua kwenda kumtembelea Kolo. Aliingia ndani ya nyumba ya Kolo akiwa amevaa skonka, viatu virefu, high heels, akitembea mwendo wa kobe, mdogo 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 mdogo. Huyo amegonga mlango. Kolo alipofungua mlango akamwambia karibu jirani. Baada ya kuingia ndani ya nyumba, ndipo mwanamke huyo mwenye skonko zake kwenye miguu, mwenye high heels, aliingia mwendo wa kobe akisema, nimekaribia jirani, nipeni maji ya kunywa. Ndipo na Collins. But majirani, inasemekana kwamba chini ya maji ni kwamba mwanamke huyu Lizi hawezi kuja kujiongelea, then alimuita rafiki yake aje on her behalf, kizungu, ili aje achukue matukio ayalete TikTok. Kwa jicho la kumanina linatuonyesha kwamba yawezekana Lizi anatamani kutoka ndani ya nyumba ya Kolo, but Kolo bado amemng'ang'ania. Aidha, ni kwa upande wangu mimi natamani waendelee kuishi maisha mazuri, waendelee kupambania future yao, but Mungu naye ni nani? Chai ilinifikia nikaimwaga, nilivyoimwaga ghafla Kapunye alipata ugonjwa wa kuharisha, purr kacha purr kacha, akasema mwanaharamu huyu, Mtanzania gani huyu aliingia ndani akaniharibia chai, ngoja nikafungue. Ndipo Kapunye alipoenda kufungua chai usiku wa saa 5 usiku baada ya baba lao kumwaga chai. Na hapo hapo kijana huyo aitwaye Kolo hakuishia hapo, aliweza kurespondi.
Collins, chukua mic.
So much, so much, guys. Anatuma watu, Diana Rose, this family is led by Collins Omondi. Sawa sawa. Yeah. He and I break the same rules. Sasa fufua bwana yako upewe masharti. Sawa, Diana Rose? Fufua bwana yako upatie masharti. Guys, I've posted a video in less than 5 minutes ago. Go and watch. Diana Rose, fufua bwana yako upatie masharti.
Afufue bwana. Afufue bwana vipi tena?
As simple as such.
Ala.
She's trying so hard to make sure Liz ameteseka. To make sure familia Kole imebreak.
I know.
Hapa hakuna mtoto yako, hapa hakuna mtu wa kwenyu. There's nothing you can do. Utoe matiti upige kwa ukuta, utoe kuma yako ukarange.
Ay, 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 ay. Akarange kuma yake tena.
Utoe kuma yako ukarange.
Aya, tapuru.
There is nothing you will do here. Sawa, Diana Rose? Unfortunately, I'm sorry. But unfortunately, there is nothing you will do here. Hapa sio kwingine. Leave this family alone. Sawa sawa. Yeah. You are among those people I know wamekuwa wakijaribu so hard to see familia ya Kolo imeanguka. Sijui, oh, kia huyu msichana amefanya nini? Kolo amefanya nini? We are okay with that.
Tapuru, guys.
Leta mtoto twende. We are okay with that. Sawa, Diana Rose. Umekuwa ukituma watu hapa. Mmoja ulituma jana, mwambie nilimjibu aje. Mwambie akuchezee hiyo audio. Mnafikiria nilienda shule jana mimi? Diana.
Majirani, mambo ni mengi. Masani aka Kichwa Watermelon alipoingilia vita kati ya Skama na mke wake, huku kinembe ikisambazwa Telegram, hapo hapo amekuja na nguvu za giza, nguvu za mkatana shoka, nguvu ambazo zimemuinua Chupi Kitenge zikamnyanyua mpaka juu mpaka chini pa, na akamuuliza kwamba nenda akafufue bwanako Chupi Kitenge, muulize kuhusu masuala ya ndoa. Hakuishia hapo majirani. Collins aka Nyapolo ameamua kufunguka zaidi kwamba eti Chupi Kitenge achukue kipochi manyua chake akikarange akitafune, then maisha yaendelee. Nikajiuliza kwa nini anaongea maneno mazito, tatizo ni nini? Kolo akanijibu hivi. Ehe.
Fufua bwana yako uhoji. Hey, hey. Fufua bwana yako uhoji. Hey. Diana Rose, fufua bwana yako uhoji.
Ahoji tena.
You are dealing with Collins Omondi, my friend. Fufua bwana yako uhoji. Okay? Yeah.
Pepeta.
Fufua bwana yako uhoji.
Kiswahili kikawa gongana gongana kizungumkuti. Ndipo alipozidi kumwambia kwamba kama unajiweza, kama unajitambua, fufua bwanako umuhoji masuala ya ndoa. Mbona wewe ulizika na haukujua ulipozika? Mambo yalikuwa ni mengi, masaa ndo machache. Hafa mambo yakaenda kuenda, nikasikia habari nzito kutoka kwa Nyarkwa Janeko akiwa na mwenzie aitwaye Jennifer aka wa Mlambuzi. Aliamua kuongea maneno yafuatayo. Nyarkwa Janeko, sina time sana, chukua mic. Thank you.
Ujai dara boy hadi boy akakufanyia hivi. Ujawahi dara boy hadi boy anakuja. Ujawahi kudara boy hadi boy anakufanyia hivi. Ujawahi completely. Au malaya nicheka. Ajuza. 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 Ndio kwa maana kwa ni ona hata hujawahi kukugasha nywele yako alafu upiganishe hivi kwa makende ya kijana hivi. Kama mtoto. Vijana wa, nini, mtu wa ngono ni mtoto yako. Saa ya ngono anageuka na kuwa mtoto. Usimwone kama ni mbaba. Handle the man with care. Hadi hizi madimples. Hadi hivi. Hujai hata chukua hii mkono soft. Useme nao mkundu. Uone venye ana behave. Hujawahi kuongeza usiingize utoke na mafi. No, unasema tu.
Aliingiza kidole kwa mkundu akanitusi, akaniambia
Usiingize.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Hapo hapo mwana Kayole, ukipenda mwite zaidi Nyarkwa Janeko aka Mama Miau Miau, Ndipo alipoingilia katikati na kusema kwamba Lizzy inabidi ampatie mapenzi yaendao na kudara boy. Mapenzi ya kudara boy ni namna unavyoweza kumpetipeti mwandani wako au mpenzi wako au mwanandoa wako. Akajaribu kumwambia tena zaidi kwamba a make sure eti amechukua kidole amemgusisha kwa mkundu. Haki dunia sinaisha. Ndo maana Peter Kioi ilipigwa vidole. Mbona amemwambia pa, mbona hapa Nyarkwajeneko nasema eti kidole aingize kwa mnani? Kumanina. Kumanina nikukute. Okay, ndivyo kulivyoenda majirani. Nilikuwa naongea kidogo na akili yangu nijue namna kunavyoenda. Najiuliza kwa nini wanawake wengi siku hizi imekuwa ni mambo ambayo hayaeleweki. Why kidole ingie sehemu ambapo hairuhusiwi kwenda? Na Nyarkwajaneko inaonekana ndio michezo yake. Moderators, fanyeni kazi yenu kama kawaida, huku tukiendelea kula mziki kwa toka Maria Rose. Chris, baada ya matatizo makubwa yalomkuta, baada ya mazito makubwa yalomkuta, baada ya Miniwoi aka Mininyege na kusema kwamba atachukua video chafu za MC Chris aweze kumtumia mama yake mzazi, inasemekana kwamba MC Chris ameamua kulala kwa kanisa usiku wa kuamkia jana, akijiweka katika mikono ya Bwana, mikono ya Mungu, kumuuliza Mungu, nilikukosea wapi? Mungu, kwa nini huu mwaka unanuka mavi? Mungu apata ujumbe kutoka kwa malaika eti punguza kula pesa za mashosho uishi kwa amani. Hapo hapo ndipo Roho Mtakatifu alipomwingia na kuamua kutupa ujumbe ufikie majirani. MC Chris, tafadhali karibu kiti cha mbele, fikisha ujumbe.
One of the toughest times of my life the past few days. And they posted my private sexual activity in attempt to destroy me. And this has caused me immense mental, psychological, and emotional anguish. I want to inform everyone, both in Kenya and the US, that I have decided to pursue legal action regarding this matter. And to all my clients, I take full responsibility for subjecting you to my private matters that should never have been brought to cyberspace. That is my private life, like everybody else here on this social domain have their own private life. And I sincerely apologize for any discomfort or concern this situation have caused anyone who supports me and who work with me. I kindly ask that you do not let my personal life interfere with our professional relationships, that is. And I truly believe that my private affairs should remain separate from our businesses.
Maskini.
And I hope we can continue working together with the same trust and respect. One of the toughest times.
Kwa kweli majirani, na mimi namuonea huruma sana ukijana. It is very hard guys. Namuonea huruma. But lakini hata nikimwonea huruma, mamilioni ya pesa alikula peke yake. But Naomi ni wewe pia amezidi. Mbona namwanika kiasi hichi? Unajua amepata depression huyu jamaa. Mpaka anaongea kwa njia ya kibibilia. Majirani, hii sauti ni ya kibibilia zaidi mkisikiliza. Mnamfanya msikilize analala kanisa jana akimwomba Mungu. Why? Mini woi, why?
Mungu, mambo gani haya yanaendelea katika hii dunia? Ni mianiko kila kukicha, watu wanaanikana. Watu wanaanikana, wengine wanataka kutupa watoto, wengine si namna gani. Haya, MC Chris ndio huyo tena anasema kwamba anakutushtaki, ila mimi simo. Atanishtaki mimi nimekosea wapi? Wala anaanza kwa Nancy na Miniwoi, Big Daddy, Steve Nice. Katika hiyo barua ndo watu ambao nimeona, na barua imeshakuwa draft. Yaani mtakoma. Kuna Chaupara, Chaupara naye mumezidi. Inasemekana hizi video za MC Chris zilipitia mikononi mwako. Yaani Chaupara uwe kinyongi, urekodi watu na bado video za uchi za watu zikupitia mikononi mwako. Huyu ana nini huyu? Shida yake ni gani? Haya, Steve Nice mwingine fyetu na siku hizi amekuwa kama fyetu naye ndo huyu hapo. Naye pia na kwenye barua nimemuona. Na huyu Nancy ambaye ni mke wa Peter Kioi sasa hivi naye yuko kwenye hiyo barua. Miniwoi mstari wa mbele. Nimesahau nani? Unajua nimeona hiyo kitu. But wapelekane mbele kwa mbele. Mimi kinachonihusu ni kitu gani? Hakuna. Chai kishamwagika, maji yakishamwagika yazoleki tena. Pati na watu wajitume. Hii mambo unajua watu mnafanya kazi. MC uko hapa. Ufanye kazi. Na Jennifer, Jennifer sijamuona. Jennifer yuko kwa hiyo list. MC Chris, ujumbe wako umefika. Nafikiri watu wajiandae, na ule PA wa Miniwoi pia ujiandae. Lazima litawakuta jambo. Naomba kuingia kwenye mood ama ugomvi ama milioni. Mlipopeana pesa sikuwepo. Naomba ni focus. Siwezi kuingilia mambo ambayo yana nini yani. DJ Woto Woto, baada ya kutupa ujumbe kutoka kwa MC Chris, tunaomba tuweze kufocus. Mwanadada mmoja mrembo kuliko warembo wote aamua kuingilia kati na kudai kwamba mwanamke ukipewa pesa zitumie, lazima uweze kung'ara, upendeze zaidi. Anashangaa wanawake kuwa na pesa na hawajui kuzitumia. Amewakumbusha kwamba mwanamke lazima uwe na urembo, mwanamke lazima ujitunze, mwanamke lazima upendeze na ujipende. Uache kuingilia mambo ya watu zaidi na zaidi, na mambo ya kuwa na urafiki na wanawake wengi na kujiona dunia umefika, kitakuramba. Karibu sana my sister, tupatie message.
Ukipata hela ndugu yangu, ukigusa hela, ukizishika hela vizuri ndugu yangu, don't hesitate to look good. Hakuna certificate ya watu wanaoteseka. Maanake kuna wengine ndugu yangu wanateseka alafu wanakufa. Unateseka wewe kisha unakufa. Alafu kuna wale wanateseka kisha wanabahatika wanafanikiwa. Alafu kuna mimi na wewe. Unateseka wewe kila siku wasema ipo siku, ipo siku, ipo siku nini? Waganga wa kwenu wa kuangalia kuangalia kisha ipo siku wewe tunakuchukua kesho.
Tunakuzika.
Haya. Ukipata hela ndugu yangu, look good. Wanaume pia wanataka watu wana look good.
Okay.
Danganywe, look good. Najitaje msichana wewe, hata makeup ya 900 hujawahi fanya jamani. Kope hujaiweka.
Trisha Kanyaga.
Eti uliitwa nini? Niliitwa nini na nani? Mimi niko peke yangu, napenda kukaa peke yangu kama mchawi, maanake wa marafiki ndugu zangu walivyonifanyia. Alhamdulillah.
Well done.
Nataka ile piercing kwenye ndevu zishtuke, ziishe. Marafiki ndugu zanguni, wasikieni kwenye views. Sikieni kwanza, ninaona ile group ya wale wasichana wametibuana tibuana. Wao ulisikia? Hebu ngoja mimi nikae vizuri alafu niende nikamuongeleshe baby wangu, manake yuanisubiri hapa najua.
Hapo hapo my sister ameamua kuwapa ukweli kabisa, ukweli ambao unauma, ukweli mtakatifu, na kuwaambia kwamba message iende popote mnapotakiwa kuifikisha. Hakuna urafiki wa wanawake zaidi ya watatu. Lazima kutatokea mvurugano, lazima kutatokea masengenyo, lazima kutatokea wizi, lazima kutakuwa na uchawi. Anakueleza zaidi kwamba ni bora uishi maisha yako Baki duniani peke yako peke yako, kwa sababu hata ukiwa na matatizo ni ya peke yako wewe. Mambo ya watu wengi, mwisho wa siku mnakuja kuanikana, kuvunjiana heshima. Hayo ni maneno kutoka kwa Trisha Khalid. Tukisonga mbele, majirani, kuna mambo mengi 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 ambayo yanaendelea leo. Baada ya mwanamke mmoja aitwaye Mishi Brown alipoingilia kati na kusema kwamba biashara ni matiti. Nikamuuliza, biashara ni matiti vipi? Akaniambia kwamba eti kuna biashara mpya imeibuka hapa mjini Nairobi. Lazima mwanamke uwe na matiti kubwa kubwa kwa sababu biashara imekuja. Wanaume sasa hivi hawapendi kuingiza utamu utamu utamu, wanapenda kunyonya ice cream, wanapenda kunyonya ice cream. Mwisho wa siku raha zote zinaishia wapo. Sio maneno yangu mimi, ni maneno ya Mishi Brown. Karibu ndani ya studio, tufikishie.
Mtu anakaa ngudumo. Na by the way, we niko na dawa za nyonyo, nyonyo ziko market guys. Nyonyo saa hii ndio watu wanataka. Nyonyo saa hii ndio wanaume wanataka. Mnaona zangu venye zinatoshana? Nakwambia saa hii wanaume wakiona nyonyo hivi wanasikia kukwambia utoe nje wanyonye. Anakuambia naweza kukulipa. Guys, tafuteni nyonyo na mwache kwa nyonyo zenu. Imefika kwa magoti, acha nionyeshe dawa za nyonyo. Unaenda dawa za nyonyo mko wa smart. Saa hii watu wanataka nyonyo. Nyonyo saa hii ndio zinatakikana. Uko na nyonyo smart, zimejaa vizuri, hizo ndo wanaume wanataka. Unanyonyesha mtu anakulipa 25,000. Kunyonyesha peke yake guys. Mimi hata juzi ndio nikaambiwa na mtu mwingine. Niliona mbaba ananiangalia, ananiangalia, akaniambia I love your dashboard. Unajua ni dashboard. Huku nyuma ni boot, ni nini? Ni boot. Hii ni dashboard guys. So hapo dashboard venye inakaanga dashboard. I love your dashboard.
Hapana, lazima nirudie kitu. Woto woto, lazima urudie hiyo kitu kwa sauti ya chini. Nataka kumsikiliza kwa umakini, kuna kitu sijakielewa. Dashboard where? Which dashboard? Hapana, kuna kitu hakiko sawa. Mishi, tupate hii habari vizuri. Biashara iko wapi na inapatikana vipi yani? Funguka bwana client, funguka. Funguka. Mishi Brown, nimekuambia ufunguke.
Mtu anakaa ngudumo. Na by the way, we niko na dawa za nyonyo, nyonyo ziko market guys. Nyonyo saa hii ndio watu wanataka. Nyonyo saa hii ndio wanaume wanataka. Mnaona zangu venye zinatoshana? Nakwambia saa hii wanaume wakiona nyonyo hivi wanasikia kukwambia utoe nje wanyonye. Anakuambia naweza kukulipa. Guys, tafuteni nyonyo na mwache kwa nyonyo zenu. Imefika kwa magoti, acha nionyeshe dawa za nyonyo. Unaenda dawa za nyonyo mko wa smart. Saa hii watu wanataka nyonyo. Nyonyo saa hii ndio zinatakikana. Uko na nyonyo smart, zimejaa vizuri, hizo ndo wanaume wanataka. Unanyonyesha mtu anakulipa 25,000. Kunyonyesha peke yake guys. Mimi hata juzi ndio nikaambiwa na mtu mwingine. Niliona mbaba ananiangalia, ananiangalia, akaniambia I love your dashboard. Unajua ni dashboard. Huku nyuma ni boot, ni nini? Ni boot. Hii ni dashboard guys. So hapo dashboard venye
Ndivyo mwanamke huyo aitwaye Mishi Brown ameamua kuambia wanawake safari hii waamue kwenda Bangladesh, wengine waende Turkey, wengine wakutane Omani na India, huku wakitengeneza dashboard. Maana ya dashboard ni kutengeneza matiti, kwa sababu biashara ambayo imeingia in town ni biashara ya kunyonyesha wanaume, kuwapea ice cream. Woto woto, nipeleke kwenye mood nikisonga nalo, nimechoka. Lamba dina. Sabrina aka mwanamke ambaye alikuwa kwenye kundi la Kaswende Family, baada ya kuchoropoa mimba ya mtoto wa mimba ya miezi 3 na mimba ikataka kumuua, inasemekana kwamba amerudi kwa mwanaume yule yule ambaye mnamtambua, na amesema kwamba anawaalika kwa harusi yao. Ama kweli mapenzi ni kilio duniani. Tuwasikilize, sina mengi ya kuzungumza.
Kiazara. By the way, wacha tuwaambie tuko na tunapanga harusi. Harusi tunayo hatu.
Harusi tunapanga. Hatutaki harusi kubwa babe, ndogo tu.
Harusi.
Marafiki kidogo, familia.
Harusi, harusi.
Marafiki kidogo, familia.
Marafiki wale wa ukweli.
Yeah, wale wa ukweli. Wenye mnashindana na mimi, marafiki zangu kidogo na fans wangu kidogo.
Na fans wangu kidogo. Na fans wa best man mwenyewe.
Sawa. Hiyo iko sawa.
Au sio mwanangu?
Ya, alafu kwa harusi chakula itakuwa?
Chakula itakuwa nayo. Sisi ni Wakisii. Mtakula ugali.
Au sio?
Ugali kwa nyama, sio?
Hapo hapo ndo najaribu kupiga jicho la kumanina kutafuta hii mimba iliyotolewa ni mimba ya nani? Ilikuwa ni mimba ya Samiri au ni mimba ya Culture? Majirani, ukitumia akili ya kuwazima. Abujubuju, thank you so much. Ukielewa, utagundua kwamba hii mimba haikuwa ya Culture, kwa sababu mwanamke siku zote hawezi kutoa mimba ya mwanaume ambaye anampenda. Nafikiri tunaelewana. Narudia tena, siku zote mwanamke hana uwezo wa kutoa mimba ya mwanaume ambaye anampenda. My carpet, thank you my darling. So, hapo hapo ndo nagundua kwamba inawezekana katika zile threesome zilikuwepo katikati pale, ikiingiza na kutoa, ingiza na kutoa, labda alikojolea ndani. Pepi pepi maiguma ni guman alikojoa mkojo mzito akaacha ndani. Sasa huyu demu akasahau, na ndio maana Culture alivyogundua kwamba kuna kitu hakiendelei, na akapiga miezi na mahesabu, akaona kuna kitu hakiko sawa, ndipo alipotoroka. Akamwambia utaitoa sitoi, utatoa sitoi. Ndipo alipoitoa, mwisho wa siku wamerudiana na wanapanga harusi. Lakini kwenye harusi yao sijakubaliana na kitu. Kwa nini watulishe ugali na nyama kwenye harusi? Tumekuwa wafungwa. Tangu lini tukala ugali na nyama kwa harusi? Ama kweli dunia inaisha tarehe 2. Twende nalo. Mi nimechoka.